Katika taarifa zaidi ni kwamba katika miaka ya hivi karibuni idadi ya watu wanaoteketezwa ndani ya matanuri baada ya kuaga dunia imekuwa ikiongezeka. Lakini ni ipi njia iliyo bora zaidi ya kumbadilisha marehemu katika maisha ya baadaye? Kwenye makala haya maalum, KTN News inaangazia mbinu inayoendelea kuwavutia wengi ya kuteketeza maiti, ingawa ni geni katika tamaduni za Afrika. Mtazamaji, tunawatahadharisha watazamaji wetu kwamba picha utakazozitazama pia labda huenda zikawa zinaogofa ama zinaogofya.
Hakika kifo ni uchungu na huacha jeraha nyoyoni za wapendwa wengi. Safari ya mwisho ya kuusindikiza mwili wa mpendwa ni mtihani mkubwa kwa wanaoachwa nyuma. Ila hivi majuzi watu wengi wameikumbatia mbinu ya kuchoma miili ya wafu, idadi inayoongezeka kwa wingi, hali inayoshuhudiwa katika vituo vya kuchoma miili 18 kote nchini. Katika sehemu ya kuchoma miili ya Kariakoo hapa jijini Nairobi, watu wengi tajika katika jamii wamekuwa wakichomwa katika safari yao ya mwisho baada ya kufariki. Msimamizi wa sehemu hii anatujuza kuwa amekuwa na shughuli nyingi za kuchoma miili katika kipindi cha miezi 12 iliyopita kuliko miaka 20 aliyoifanyia katika kituo cha kuchoma maiti cha Kariakoo.
Kwa saa hii namba imeongezeka, sio kama vile mbeleni. Saa hii sasa mwaka hii kutoka Januari namba imeenda juu sana. Ya Wahindi hata wa Afrika, Afrika iko mingi.
Sehemu ya Kariakoo inachoma miili 6 kwa siku kutoka miili 3 miezi 12 iliyopita. Ongezeko hilo limechangiwa zaidi na ujio wa janga la corona. KTN News ilipewa fursa pekee katika kituo kuona namna maiti ikichomwa. Ingawa familia haikutaka kuzungumza nasi, nia ya kuchoma mpendo wao ni kutokana na tamaduni.
When the body comes, it is brought on the other side. We put it for prayers on this thing. From here, then we bring it in. As you see, we already have one body that is burnt half. The other one, as you witnessed, is getting burnt, which normally is our traditional way of doing the cremation.
Kuna njia mbili kwa wale ambao wanaochagua kuchoma miili. Moja ikiwa ni ya kutumia kuni ambayo ni ya kiutamaduni na inachukua muda sana, ila bei yake ni nafuu. Au mtu anaweza kuchagua njia ya kisasa ambayo ni haraka, inayotumia umeme, ingawa ni ghali mno.
It's only 40,000 Kenya shillings for non-Hindus and 18 for Hindus.
Licha ya orodha ndefu ya watu tajika ambao wamedhamiria kuchomwa kinyume na tamaduni za Kiafrika ya mwili kuzikwa, maoni ya miili kuchomwa yanakinzana.
Hiyo jambo nimeiwaza sana katika maisha yangu na nimeiangalia sana mpaka nikaingia kwa Biblia nikasoma, lakini sijaona mahali imeandikwa mwanadamu anahitajika kuchomwa. Wale wote waliokufa katika Biblia niliona wakifanyiwa kuzikwa. Kwa mfano, Yesu Kristo alikuwa ni Mungu yeye mwenyewe, na kulikuwa kaburi ambao yeye mwenyewe aliweza kuzikwa.
The current societies should embrace this, the new way of burying the dead, because the population has increased. We are building most of our areas where the burial rites used to take, and I think the space is becoming small by each day as we go up.
Huku mbinu ya kisasa ya kutumia nguvu za umeme kuchoma maiti inayochukua dakika 45 pekee. Ile mbinu ya zamani ya kutumia kuni na samli huchukua muda wa kati ya saa 5 hadi 6.
So personally, I may not have a problem with cremation, but at times when you die, you are the mass of those who are living. So I'll have a choice, but at that time, I'll be helpless.
Here you can see a bit of most of the body that is burnt. And if you see here down, you will find the bone which we normally take it and say as ashes. The bones you can see, as you can see here, these are the bones that will come out.
Sasa kama wanachomana leo, family inakuja kesho kuchukua hiyo njivu, naamuka asubuhi na yokota, naenda na grind, naweka kwa container. Family inakuja inakuta ikiwa kwa container.
Kasha hili hutumika kuhifadhia mabaki ya mwili uliochomwa kati ya uzani wa robo au nusu kilo.
For example, if it's an African burial, I come to understand it can take 5-6 days, that, and then people changa, all that kind of stuff. You see, the more you put it, the more expense occurs. Like in this one, you just have to come with the coffin and the body, plus the documents which are required for it, and we do the needful that is to be done. And it is going to save a lot of costing from the family members in their time too.
Ingawa ni mbinu ya utata, hasa kutokubaliana na tamaduni na dini za Afrika, uchomaji maiti unasalia mbinu pekee kwa wale ambao wanaotaka mazishi ya haraka na rahisi.